No, kwani kuna msanii mwingine ana jumba zuri kama hilo aliyejenga?
Sielewi. Alafu mimi unajua hata jamani. Duli Sudi bwana, mimi sipendagi umbea. Hivi TrueBoy ni nani eh? Ni TrueBoy sio nani huyo? Nani anajitaga TrueBoy? Na ukiangalia wasanii wengi sana wameshafanya nyimbo za corona, so nikaona haina haja.
Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Oh, I should say hivi jamani, for the first time.
For the first time. Uh-uh, you're on time. It's still there.
But nimefeli dakika moja.
Haina shida.
It's because of the connection. Sorry. Kupenda ni vitendo. Why you control me? Yoyote. Ah, naongea Chipukizi kutoka Nairobi. Yep. Chipukizi, go live with Chipukizi. This guy is comedian, man. The best super comedian. Chipukizi. Ulala, umelala?
Mwanangu vipi? Sijalala bwana.
Vipi mzima?
Mzima kabisa, uko sawa?
Oh, uko quarantine mzee.
Eh bwana, sasa huko kwenu kuna kani kama corona haijaingia mwanangu. Nyinyi mko tu.
Ah, corona ipo. Corona ipo mzee. Sijui ukasema haijaingia.
Lakini nyinyi mnafanya shughuli kama kawaida, mwaenda kanisani, watu wanaenda bwana.
Ni kwa sababu huko ndo Mungu yupo. Kwa hivyo kitu kingine naona kwamba sisi ndo tunatakiwa tu encourage watu wasipende kuzurura zurura na nini, wakae quarantine. Tunajua sisi ndo public figure. Na wewe pia.
Sisi ndio watu wa kuzurura mdomo mingi wapi wapi. Mimi nakwambia tumeona maajabu mpaka Eric Omondi amekuwa amenona siku hizi.
Muongo.
Amejaza manyama huko kwa kula tu.
Eric hata ukimpa labda spaghetti, mpe na zile ndizi mzuzu, mpe na kinywaji chake mafuta, hawezi kunenepa. Eric hawezi kunenepa kabisa.
Jamaa amenona Alikiba bwana.
Amenona sasa hivi?
Eh bwana, lakini bro unajua wewe kwanza, wewe sasa tunakuhitaji sana wakati kama huu.
Kabisa hisi.
Tuimbie nyimbo moja mwanangu sasa ya corona tu.
Nakuja.
Wewe ndo msanii peke yake hujatoa nyimbo ya corona. Ama
Corona. Lakini niliwaambia nyimbo ya corona juzi, nimekaa ndani hapa nikasema wacha nifanye kitu, nikatengeneza nyimbo moja hivi kama demo fulani hivi, lakini sasa nikawa nimejirekodi katika nani, lakini nilipost Instagram na niliona NTV walipost ile national. Kwa hivyo ile pia at least tayari ujumbe umefika, watu wamepata taarifa na nini, so it's enough. Na ukiangalia wasanii wengi sana wameshafanya nyimbo za corona, so nikaona haina haja mimi nitafanya katika way yangu tu ya kufikisha ujumbe kwa watu.
Na sisi tunashukuru bwana, unajua wewe ni king wetu bwana. Sasa unajua corona ikiisha tunaweza tukakupa sasa ukuwe king wa ukweli. Hatujui nani atasurvive bwana.
I say.
Hatujui nani atasurvive.
Yeah. Wewe umefanya nini sasa? Haujafanya kitu?
Mimi kusema ukweli, mimi naomba tu Mungu kwa sasa. Maanake nikifanya kitu sijui kama kesho tutaiona mwanangu. Mimi nimekaa tu kwa nyumba ndugu yangu. Sitoki, sitaki kufanya kitu kwa sababu sasa ya kesho hatujui bwana.
Lakini still unajua watu sasa hivi wameboeka, wako nyumbani, so labda you can do something, ukaongea nao na nini, ukawafanyia kitu, ukawafanyia comedy.
Tunafanya tu tunaenda. Sasa unajua shida, wacha nikwambie shida hii Nairobi yetu eh.
Yeah.
Watu wanaenda live Instagram hapa kutwak saa 8 usiku. Sasa wewe kama uendi live kutwakisha watu, wewe kwisha.
Yeah.
Wasichana wanatumiwa hela.
Sasa watu wakitoa wanafanya nini?
Ya?
Watu wakitoa wanafanya nini? Tunaangalia ama?
Sasa unajua mimi ni mtu napenda Mungu. Na hii corona naona ni kama watapona wanaompenda Mungu.
Haki ya Mungu. Tunaona kama ndo final destination inafika sasa. Ndio imekufikia.
Lakini sasa bro, sasa wewe Tanzania kuko vipi lakini ukweli? Nyinyi hamjaafektiwa sana, sivyo?
Sisi serikali yetu inajitahidi na sisi vile vile wasanii Tunajitahidi kuwa encourage watu waelewe, lakini unajua corona inahitaji elimu ya ziada. Unajua kuna watu ambao wanaishi lakini wanasikia corona of course kwamba inaua na watu wengine walishakufa, lakini sasa kuna yale maneno ya watu ambao wanasema kwamba corona haiui Afrika, sijui haiui wa Tanzania, haiui wa Kenya, mara sijui haifanyi nini.
Kweli. Kweli.
That's lying. Umeelewa? Watu wanaongopa. Watu wasisikilize hivyo vitu.
Kweli. Kweli.
Tunachotakiwa ni kuwa makini na kuchukua tahadhari, tufuate instruction ambazo tunapewa na madaktari, na vile vile it's very important kwa sababu this is the time ambayo unaweza kumuonyesha mtu mapenzi kwa kumkinga kutokana na ugonjwa huu unaambukiza haraka sana.
Kweli.
Yaani hata kama ni adui yako, hata kama ni adui yako hutopenda apate huo ugonjwa, kwa sababu akitoka hapo adui yako ataenda kumpa mtu mwingine ambaye yuko innocent.
Kiba, hapo umeongea kama daktari.
Sio, umeelewa?
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kabisa.
So lazima wote sasa hivi tuelewe kwamba tuwe katika
Tuko kitu kimoja kabisa.
kitu kimoja. Yes.
Ah, hapo umezungumza hapo. Hapo umezungumza kama daktari. Dr.
Bana.
Alikiba, nashukuru sana mwanangu kuongea nawe bana.
Natamani kuja Kenya, mimi I miss my family bana, lakini I cannot kwa sababu borders zimefungwa.
Ndio sasa oh, wewe ni mmoja wetu by the way. Ah, nilikuwa kidogo hata nikasahau bana.
I get it.
Usijali bana. Usijali, corona itaisha. Hassan Joho anafanya kazi nzuri sana mwanangu.
Aha. Hiyo 100%.
Ah, ametisha mwanangu. Ametisha.
Haya basi, poa Chipukizi, asante sana mzee.
Poa bro, moral.
Thank you.
Ah, thank you.
Haya guys, huyo alikuwa anaitwa Chipukizi, ni comedian, anafanya kazi zake Kenya huko na hata hapa anakuja, ni East Africa International. Sasa hivi anashirikiana kina Idris na nani na nini, anafanya hizo stand up comedy. Hivi TrueBoy ni nani eh? Ni TrueBoy sio nani huyo? Nani anajitaga TrueBoy? Let me call him. Acha niongee na Dula sasa hivi. Umekaa sehemu nzuri mzee baba, sio unanipigia hapo mama Tame, umekaa vipi sijui.
Yo yo.
Ah! Mdau wa muziki. Dula, mambo vipi?
Fundi.
Niambie ndugu yangu.
Ba poa sana mzee wangu.
Mambo
Salama kabisa.
salama, nimekumisi sana.
Kheri kheri sana sana sana.
Nimekumisi sana.
Yeah. Habari za siku bwana.
Sijaonana muda mrefu.
Yeah, sure. Vipi?
Happy belated birthday brother.
Thank you, thank you. Bana, kabla ya yote kwanza album bro.
Kwani mbona hujanitumia siku zote unanitumiaga picha bwana ni post, mimi niko nasubiria picha mpya mpya. Eh?
Picha ya nini hiyo shehe? Picha gani?
Picha ni kupost katika birthday yako bwana, wewe hujanitumia safari hii bwana, mambo gani?
Ah, shekhe, picha zimejaa Google kibao mzee wangu.
Ah, zile zishazeeka zile picha.
Mi sio kutumia picha bana. Mi sio kutumia picha bana.
Wallahi wallahi, nisamehe ndugu yangu.
Vipi bana? Eh? Vibaya hivyo.
Lakini
Album vipi mzee wangu?
unasema
Album vipi bana? Tumesubiri sana rafiki yangu album.
album bwana. I say album ndugu yangu.
Kichwa cha moto. Oh.
Watu wataka album jamani, mimi nikitoa album sitakuwaje?
Yeah, lete album wakati wa corona kama hivi.
Haya sawa,
Yeah.
watu wasikilize, sio
Of course, tuko majumbani hatuna shughuli za kufanya kwa hiyo hivyo yani.
sawa? Ni kweli ndugu yangu. Nitajitahidi nifanye niwezeshe hilo, ili nitajitahidi nifanye hilo kwa sababu wewe ni mdau wa muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Kwenye Bongo Flava zenu ndio nini?
Sure.
Kwa hivyo lazima nifanye jambo.
Swala yeah, of course. Of course. Kuna wakati nimeona ulikuwa ukishare picha za kama new studio hivi na nini.
Ah,
So watu wengi walikuwa wanafikiri kuna jambo linaweza likafanyika ama uka introduce official.
wadu wanafanya interview, unajua ni presenter wewe. Wewe ni presenter kabisa yani.
Yeah. Kwa hiyo inabidi tujue hayo mambo.
Haya twende kazi.
Bila shaka.
Ehe.
Inakuwaje sasa? Maana picha zile tumeona tu mzee wangu, alafu hatujapata kuona jambo, maana tuko tukitegemea kitu.
Haijakuwa launch. Sawa.
Dula, si unajua unapokuwa una mipango na nini na kazi na nini zinapofanyika, huwezi tu kukurupuka ukajitoa kitu ambacho kijamalizika.
Yeah. Yeah. Sure.
Tunachotaka ni kwamba kila kitu kikiwa kimeisha, tuweze kuintroduce studio kwa watu. Umeelewa?
Okay. Yeah.
Hiyo ni studio ya Kings na pale ndio patakuwa panapopikwa vitu vyote.
Ah, naam.
Since pindi itakapofunguliwa. Yeah. Lakini bado hatujailonch.
Basi sawa bana, jambo muhimu hilo. Tuko hapa tukiendelea kusubiri.
Haya, msalimie Mama Tami Dula, msalimie Mama Tami. Mwambie nimemiss.
Ai, na time we have time.
Hey! Watoto msitoke nje.
Bana poa bana, much love, bless up, pamoja sana.
Haya, poa basi. Haya. Ampigia mdau wa muziki huyo profesa. Mzee baba.
Hey.
Ah, vipi bwana?
Poa, kwema?
Ah, kwema mzee, niambie.
Safi bwana, pole na shughuli za corona bwana.
Ah, shughuli za kuona bwana mzee, yani hizi ni za kila mtu. Na wewe pole bwana.
Shukrani. Naona tuone maji hapo.
Ah.
Tunawe mikono kwanza.
Aisee, hapa sanitizer zimekaa kila kona ya nyumba yangu aisee. Yaani ukiingia, ukienda hivi, ukitoka nje, ukiingia ndani unapaka.
Safi sana, safi sana. Niambie ndugu yangu.
Ni kitu cha muhimu sana. Safi, naona nyinyi mnajitahidi sana kuencourage watu bana, EFM. Mnajitahidi sana kuencourage watu.
Inabidi kutoa elimu kwa vijana waelewe, wajipange vizuri kwa sababu njia ni moja tu, kukaa majumbani na kuzingatia usafi basi.
Ah. Na mambo ya kukaa kwenye makundi makundi.
Niambie ndugu, sitaki vikundi sasa hivi. Mambo ndo haya hapa. Mwendo ni huu tu sasa hivi.
Technology, sasa hivi ni technology inatembea. Majizo, nataka nikwambie, nataka niongee nawe story moja hivi.
Sana sana. Mm.
Unajua kipindi kile mimi niko kwa G, G Record na pewa CD ya nyimbo yangu ambayo unajua zamani G alikuwa anafanya vipi?
Mm. Mm.
Alikuwa tulikuwa wasanii tuko wengi pale. Umeona bwana?
Mm. Mm. Mm.
Sasa alikuwa anachokifanya yeye ni kwamba anatoa tunafanya nyimbo wote alafu zinaenda nyimbo kama 8 au 10 hivi. Zinaingia katika CD moja.
Mm. Mm.
Yaani atakaye penetrate ndio huyo huyo ujue.
Mm.
Yaani kama tunaenda kutestiwa yani. Yaani promo ya zamani ilikuwa yani ni ya usho kweli kweli. Yaani promo yani ya kikorona kweli kweli promo ya zamani.
Nakumbuka G alikuwa anachukua wasanii 10 analeta wote kwa pamoja. DJ ataamua apige nyimbo gani sasa?
Atakayetoka ndio huyo huyo aisee. Yaani ikipita mmoja ikipendwa na watu basi ndio huyo anafanywa promo.
Yeah, nakumbuka.
Sasa mimi G alinipatiaga ile.
Mm.
Sasa nikuletee. Utakuta huko ndani ya kipindi.
Mm.
Pale ndo mara kwanza nakutana na wewe sasa, nakutana na wewe Majizo. DJ Majizo. For shizo baby.
Magic sana.
Zamani tulikuwa tuna nickname nyingi sana. Sasa ulikuwa ni Majizo for shizo.
Hapo kulikuwa na ile maji.
Ay.
Wimbo yenye dakika nyingi nikamtegesha hapo nikashuka chini.
Nini?
Ilikuwa Cinderella ile. Ilikuwa Cinderella ile, sio?
Cinderella alikuja akatoboa. Yaani mimi nasemea before, unajua nilianza na nyimbo gani? Nilianza na Njiwa G Record. Nilianza na Njiwa.
Njiwa.
Kuna jamaa ananipigia wewe, natamani hata nimblock, sijui nitamblock vipi. Umesikia? Zamani nilileta ngoma Njiwa. Njiwa alikuwa na ngoma zingine za wasanii wa G Record na nini, lakini ndio hivyo sasa zilikuwa zinapiga pigwa kimiausho miausho, haikutoboa.
Naikumbuka Njiwa.
Njiwa hajaruka.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikupe heshima yako bwana, kwa sababu naona kama nyinyi ndio wadau ambao umetufikisha mpaka hapa na watu wanatakiwa waelewe Majizo ni wapi ametoka na Bongo Flava.
Mm.
Mimi nakupa respect yako na kuheshimu sana na nitaendelea kuheshimu.
Mm.
Kama ulivyoona, Mwenyezi Mungu akuzidishie na mafanikio yaendelee na yazidi kuendelea kuwa juu, na usiache ile gurudumu la Bongo Flava hata utakapofika, kwa sababu lazima tutakufa.
Mm.
Utakapofikia Research, acha nimpigie sasa Research. He's unable to join Research. I don't know why he's unable to join. Amaja connect Duli, mbona haonekani mzee? Mimi hapa najaribu kunani hapa. I hide live Research. No, I cannot hide it. What they need to see you. Now it's getting. Yeah, okay. Now inakuja. It's going. Yeah, okay, sawa. Chacharito.
Nani?
Nataka nikuache hati kwanza kidogo ndugu zangu.
Oya.
Vipi? Eh?
Chicharito.
Kile chake.
Nani pale? Nani unataka nini bana? Ah. Ni ate ate bana, ni ate ate.
Niache kwanza. Niache kidogo kwanza. Ah, bwana ule mjomba alifariki ule. Duli naye anakupigia, mwambie tupo kuna interview bwana hapa tunazungumza sasa hivi. Duli naye anapenda kupigiwa jamani. Da. Bana bwana. Bana Duli jamani anaganda, Duli anapigiwa pigiwa sana. Nikikaa nikienda kwa Baza Duli pale Ilala. Sasa mbona nipigie tena? Miss mpaka msikie story na yeye. Kuna story nyingi za ajali, za hatari hatari za Dully Sykes. Let me call him back. Ah, Duli bana. Dully Sykes. Ah, kama Dully Sykes umepigiwa nini? Au ushapigiwa Dully Sykes? Hey. Mpigie basi. Huyu kakaangu bwana, nyewe vipi? Ah. Nani tena Mwajuma au? Nani kakupigia simu Mwajuma?
Oya.
Nani kapiga simu huyo?
Ali.
Hey, nakusikia. Ah, Duli
Hebu ngoja niingie kwenye gari bwana.
mbona kama una delay kusikia ndugu yangu? Unakuwa kama uswege.
Inakuwaje?
Mbona una delay kusikia, unakuwa kama uswege? Duli, bado hujafika kwenye gari, kwenye gari bado.
Tusikilizane hapa.
Hapo unanisikia? Ah, Duli jamani kwa hey.
Inakuwaje?
Safi nakwambia, mbona una delay kusikia au unakuwa kama uswege? Unamjua uswege, unamkumbuka? Unamkumbuka uswege na kuuliza?
Ah, niko polini bwana, nipo Kimanga huku.
Ah, Kimanga polini wapi bwana? Mimi mbona niko hapa hapa cha ng'ombe hapa. Eh?
Inakuwaje ndugu yangu?
Poa Duli, hausikii, hausikii.
Nasikia
Au umekuwa uswege ndugu yangu siku hizi? Eh?
au nitoke kabisa?
Unamkumbuka uswege yule alikuwa anakuja studio unamrekodi kumbe asikii.
Au ulikuwa unapata dhambi sana rafiki yangu. Ndugu yangu wewe bana mimi.
Yule si alikuwa sikii yule. Yule mwanangu alikuwa sikii yule Uswege.
Ndugu yangu unapata dhambi. Sasa alikuwa anakuwa vipi kwenye biti sasa?
Yeye alikuwa na rapu tu, hivyo hivyo ana rapu tu. Ukimwambia hili anajibu hili. Ukimwambia hili anajibu hili.
Anamaliza vocha ukimpigia simu.
Ah, bara anamaliza vocha huyo wewe. Unasema nani? Nini? Ah, mwenzio nimemuona. Nimemuona. Sasa umemuona nini wakati hapa tunazungumzia machungwa, matunda ya sema umemuona.
Dulie, ile ngoma ulionitumia,
Oya.
ile idea nilokuambia siku zile tunaifanya sawa, eh? Nitamwita producer wangu, nitamwita Kimambo au Yogo waje wafanye jambo hapa nyumbani, alafu tuitengeneze, tuwatengenezee wananchi jambo moja safi kabisa.
Sawa. Sawa inshallah. Inshallah.
Yani. Unaonaje?
Jambo zuri, jambo zuri, jambo zuri, alhamdulillah. Jambo zuri.
Tufanye midundo gani sasa?
Jambo zuri.
Tufanye midundo gani?
Jambo zuri.
Tupige staili gani?
Tuwatafutie chakula chao.
Lazima watuone mtoto kaka na mdogo wake.
Wale washibe.
Kaka na mdogo wake lazima watuone kaka na mdogo wake katika ngoma moja. Unajua
Ehe, niambie bwana wapi hiyo?
mimi niko nyumbani mzee, nitakuwa wapi sasa hivi? Wewe uko wapi?
Ah, lazima, lazima. Lazima. Lazima, lazima, lazima tuwape chakula kizuri.
Uko wapi wewe Duli?
Mimi niko nyumbani, nipo kwenye gari hapa, nimebidi niingie kwenye gari. Kimanga huku ndugu yangu, network zenyewe hizo za kuchoma choma. Network kila mtu anaigombania muda huu. Huku kila mtu anaigombania network sasa hivi. Na hii karantini ndo kabisa. Karantini ndo kabisa, wake kila mmoja anaing'ang'ania hii network nilokuwa nayo mimi hapa.
Bana mimi naachia ngoma kesho kutwa ndugu yangu.
Na Mheshimiwa Makonda kashasema kwamba akikuona nje unazunguka zunguka una nani, anakutia mambata, anakupeleka ndani.
Bana watu tushawa encourage kwamba wakae nyumbani.
Wallahi.
Sasa hivi hakuna masuala yale ya kusema kwamba tuchukulie poa ugonjwa. Watu wanakufa na mambo yamekuwa serious ndugu yangu.
Watu wote, sisi wote tunafuatisha serikali wanavyosema. Serikali imesema tukae ndani na kweli tupo ndani.
Umeona? Kweli?
Tupo ndani.
Yeah. Vipi DSTV pia wanaimarisha, wanatangaza, wanasema kuhusu hayo mambo.
Ah, sana sana sana, kila sehemu hiyo.
Yeah.
Zamani tulikuwa tunasema ugonjwa wa makamasi hauui enzi hizo, lakini sasa hivi tunaona kabisa ugonjwa wa makamasi unaua. Kwa hiyo inabidi tuwe makini.
Ugonjwa wa corona wakamasi vipi? Watu watapika damu sasa.
Hasa corona kwani nini? Si makamasi na kikohozi. Makamasi na kikohozi. Kwa hiyo unapopata ile hivyo unakuwa kama pumu, unasikia inabana kwenye vifua nini. Ah, sasa kama mimi mwenyewe na matatizo kama hayo kidogo ya mambo ya allergy, nikipata tena si ndio tia maji tia maji. Ah, billahi min dhalik. Mungu anusuru. Mungu atunusuru sote.
Akunusuru ndugu yangu watu sote sisi wote.
Atunusuru sote. Kwa sote.
Na taifa letu kwa ujumla
Maana gonjwa baya. Da.
kabisa.
Maana gonjwa lichagui tajiri, maskini, lenyewe linapita tu. Ah.
Akitemi kweli. Sasa mimi natoa ngoma kesho kutwa ndugu yangu, nikasema nikupigie simu, watu hawajui safari yangu mimi ya muziki imeanza vipi ndugu yangu.
Jamani.
Wakati mimi wewe nyimbo yangu ya kwanza yani wewe umetaka mimi nikushirikishe. Nimwambia watu hivyo, nikamwambia bwana Dully Sykes.
Ukunishirikisha. Mimi hapa ndo nimekwambia unishirikishe.
Si ndio nasema hivi, wewe ndio umetaka mimi ndio.
Wewe ukunishirikisha.
Yani wakati mimi naanza muziki mimi pale Ilala pale.
Kipindi hicho Kipindi hicho we mdogo.
Kweli.
Mdogo sana.
Waambie wasikie. Hadisie wasikie.
Mimi nilikuwa najua Ali we mcheza mpira, sababu ulikuwa unacheza mpira sana Jangwani na ulikuwa mcheza mpira mzuri. Mpaka leo nafikiri bado unacheza mpira. Ulikuwa mcheza mpira mzuri. Siku na paki gari yangu naingia ndani, nikasikia unafanya mazoezi kwenye nyumba pale ya mjomba wako Amiri, jirani yangu.
Amelichopa.
Nimesikia unaimba, sikujua nani anaimba wallahi. Nikasema huyu nani anaimba kwenye biti? Ulikuwa ndo biti amekupa Enrico na Bisman, nikakupigia ndo ufanyie mazoezi urudi studio kurekodi.
Kabisa.
Nikaingia ndani kuangalia hii sauti imepenya kwenye dirisha ikatoka nje ikaja kuingia kwenye masikio yangu, nani? Ndo nimeingia ndani na kuona kijana unaimba.
Bwana. Nakumbuka.
Nikakwambia wewe ndo unaimba hivi ama kuna kinyamkela kipo ndani hapo kimekaa pembeni kinatia mavoko?
Ilikuwa
Ukaniambia bwana bro, ni mimi ndo naimba hapa. Nikakwambia basi hii ngoma mimi utaimba na mimi hapa, kama kweli unaimba we hivyo, hii ngoma utaimba na mimi, nitakuimbia chorus. Hii ngoma nitafanya mimi na wewe, na mimi ndo nitakuchukua, tutaenda pamoja mpaka studio, tutarekodi pamoja na tutarudi pamoja.
Kabisa.
Lakini nakumbuka siku ile hatukurudi pamoja, nilikuwa na miadi yangu na mtoto wangu mmoja, ikabidi nikupe nauli. Nakumbuka nilikupa shilingi 5,000. 5,000 ilikuwa nyingi sana kipindi hicho wali.
Sana sana sana.
Nikakupa 5,000, nikakwambia hii utarudi, mimi nishamaliza kazi.
Kabisa.
Mashallah, uliimba vizuri na video tumefanya, na nakumbuka kwenye video siku 6 na gari yangu pia ilitumika kufanyika video yako. Nakumbuka vitu vingi sana. Nakumbuka.
Kabisa.
Nakumbuka. Umetoka mbali, umefanya makubwa Ali. Umefanya makubwa sana.
Ndio maana nikasema leo lazima nikupigie simu uambie watu bwana, wewe unajua siri yangu bwana. Wewe unajua kila kitu.
Kabisa.
Nimwambie watu.
Kabisa, kabisa, kabisa. Mimi nimefurahi jana Karimu alivyoniambia jana kwamba mdogo wako anataka uwe naye live siku 6, nikafurahi, nikasema sisi ni ndugu, sisi ni marafiki, sisi ni kitu kimoja. Kama zinatokea moment kama hizi, vitu kama hivi, basi tuonyeshe, tu show. Wakenya nakwambia tuna show love na kushow.
Basi.
Wewe mimi nimekushow love
Ndugu yangu nakushukuru sana Kaka Dully bwana. Kiukweli bwana mimi nimefurahi na watu wameona.
pamoja sana Ali. Tuko pamoja, tuko pamoja kila siku. Tuko pamoja kila siku.
Na watu
Kweli, kweli.
wameona jinsi gani safari yangu ya muziki imekuwa ya misukosuko. Nishai kuonaga kufanya interview mimi pale kwa Akili kabla hata sijaja kwako ujue chini pale. Akili the Brain pale zamani sana, zamani zamani kweli. Nakumbuka kipindi kile mnafanya pale yale mabashi yale katika nani, katika mtaa unafunga lile gari ya CCM pale, mnafanya show na kina Big German, kina nani, kina nani, long time.
Nilifanya nani ile ilikuwa nani, Street Bash ile, Street Bash ya kwanza Tanzania ile. Ilivunja rekodi ile.
Haki ya Mungu. Wewe ndio ulikuwa unafanya ila kwa hawafanyi mtu mwingine. Wewe ndio ulikuwa unafanya peke yako.
Ile ilikuwa balaa, ilikuwa balaa.
Basi ndugu yangu, basi mimi nilikuwa nakuja pale naangalia kama kiazi, unaambiwa kipindi hicho, unaambiwa nakaa naangalia angalia wasanii nini. Wasanii wakubwa.
Ulikuwepo siku hiyo?
Na nakwambia nilikuwepo.
Ulikuwepo pale?
Host ndio alikuwa anafanya, Sergeant alikuwa na host.
Ai ai ai.
Wewe Sergeant alikuwa na host yule nani yule? Usna alikuwa anapanda pale juu pale anatembea na nini.
Sergeant, Sergeant, Sergeant.
Kipindi hicho nakwambia wa moto nyota. Sasa ndo hivyo. Sasa do. Basi ndugu yangu bwana, nimekumbuka mbali sana rafiki.
Ni sifa step ile.
Mimi step.
Mashallah, mashallah.
Mashaallah.
Ni super step. Lakini bado tuko tuna pamoja, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo, na wewe bado uko katika game muda mrefu. Mwenyezi Mungu akuendeleze na kupe mafanikio na nini. Mungu atupe uzima, atunusuru na hili gonjwa la corona.
Inshallah khair. Inshallah khair. Nashukuru.
Haswa haswa tuwaambie wale watu ambao wana magonjwa kama pumu, pressure na vitu gani, wawe very, yani wawe makini kweli kweli, kwa sababu ni rahisi sana, unajua ni kuna tabu sana.
Nashukuru. Na kweli. Wajilinde. Magonjwa yote makali, makali, makali wajilinde. Yaani wenye magonjwa yote makali wajilinde.
I say
Magonjwa yale ambayo ya kuzaliwa nayo, magonjwa ambukizi, wawe makini makini sana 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 sana, kwa sababu wanapopata ile issue bana ina bwana hapana ise. A'udhu billahi min dhalik. Mungu atunusuru.
watu wanakufa. Kitu kiko kweli, cha kweli yani, kiko serious.
Yeah.
Basi bwana kaka, mimi natoa ngoma kesho kutwa bwana. Mimi natoa ngoma sisi kesho kutwa. Siku yoyote kuanzia sasa hivi.
Inshallah Mungu akutangulie.
Mimi niko nataka baraka zako mzee baba.
Mungu akutangulie inshallah. Mimi nakuombea Mungu kila siku. Mimi Ali, mimi wadogo zangu wote nawaombea Mungu kila siku.
Hapa uniambii.
Wewe unanijua Ali mimi vizuri. Umekaa na mimi unanijua. Mimi naombea kheri. Wallahi. Mimi naombea kheri.
Nashukuru sana.
Naombea kheri. Inshallah, na naomba kati ya watu wa kwanza kupata wimbo, naomba na mimi nipate.
Asante.
Niwepo kati ya watu wa kwanza.
Sawa, upate nini? Wimbo. Wewe unaweza ukapata hata leo au kesho. Wewe kesho unapata. Kesho unaupata.
Nitashukuru. Nitafurahi.
Sawa.
Nitafurahi. Nitafurahi ukinipa heshima hiyo nitafurahi.
Haya, sawa kaka bwana, nakushukuru sana.
Na okay, nimefurahi sana Ali. Asante, shukran.
Asante. Na wacha nimpigie mtu fudenge. Unajua ukitaka kuwafurahisha umati, ukitaka kuwafurahisha watu Tanzania, mpigie mzee baba.
Ye baba.
Mzee baba.
Mzee baba shwari.
Shwari.
Kiba. Po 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 po.
Mambo vipi? Po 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 po.
Yo. Yo.
Yeah?
Ye baba.
Yeah baba.
Shwari.
Naona mwanangu uko karantini.
Wanakula nimekula uzi.
Ah, umevaa uzi. Watu wanaotaka uzi waje kwako ni?
Waje kwangu, na mimi nitawadirect moja kwa moja kwa Vunja Bei. Kwa Vunja Bei zinapata Team Kiba pamoja na Team Samatta ambazo
Timu Kiba na Timu Samatta.
shwari
Shwari ndugu yangu. Sasa hivi umbea unaenda vipi sasa, kidijitali ama inaenda vipi?
na
Maana watu hawaji kufanya interview sasa hivi.
yani ndio maana hapa hapa nimepata hili shavu hili, yani nashukuru Mungu. Umeona hapo, umeona hapo tuko vizuri
Ewe. Kumbe yani wewe uko hewani sasa hivi hapa. Unanirekodi? Ai ai ai.
bana. Tunachukua uona uzi wa Team Samatta.
Ehe, niambie. Bana, uona uzi wa Team Samatta sasa, huo ndio uzi wa Team Samatta huo.
Huyu anaitwa Good Luck Amplifier ya Clouds FM.
Yeah. Ah, okay.
Na huyu anaitwa Luba, mkali wetu hapa.
Ah, mnajikarantini lakini?
Tunajikarantini na tuko salama. Sanitizer naona kwa nyuma hapo iko pembeni ya maji pale.
Yeah. Zimejaa jaa tele hapo. Zimejaa kibao ndani hapo.
Zimejaa kibao. Sasa Kiba,
Eh.
mimi nina maswali machache kuelekea Alhamisi ambako unaenda kutoa ngoma yako.
Ndio.
Zanzibar kule bwana, kwenye maboti ilikuwaje bwana? Pende pale, Pende hoteli ya chumba kimoja na Mobe.
Sudi,
Inasemekana lakini
inasemekana nini?
kwamba ulikuwa chumba kimoja na Hamisa Mobetto.
Ah, Sudi. Haiwezekani bwana. Hamisa bwana. Hamisa kwa nini kwanza kwa nini mimi na Hamisa tukutanie Velde kwanza?
Kama tunataka kufanya hayo mambo hayo, kwa nini nifanye vitu kama hivi? Eh? Hamisa kwanza msanii mwenzangu la kwanza, afu la pili mimi kama baba yake nimeheshimu katika game. Alafu mimi nilikwenda mara ya kwanza na kwenda kumtafuta Hamisa ili aje kufanya video ya Alikiba. Nadhani ilikuwa tuna habari nao, sijui ile. Umeelewa? Kwa hivyo mimi naye kama family tu, yaani namheshimu na nini. Na ni msichana ambaye anajiheshimu, nampenda na yaani anajielewa, umeelewa? Kwa hivyo kuwa karibu na Hamisa sio kitu kibaya, hata kama kufanya kazi na Hamisa vile vile sio kitu kibaya, lakini watu wasubirie, maana nimeona watu wengi wame connect dot kwamba Hamisa yuko Vede, basi Alikiba naye yuko Vede, basi lazima kutakuwa na vedeana. Mambo hayo hivyo. Yes. Vede pale ni hoteli ambayo ya kimataifa. Vede ni hoteli ya kimataifa ambayo kila mtu anaweza akaenda. Na Hamisa naye ni ya kimataifa. Nimekutana na Alikiba pia wa kimataifa. Kwa hivyo watu wa kimataifa wanakwendaga pale. Tunafikiri ukienda Zanzibar utaenda ukiwa town lazima utaenda Vede tu lazima. Kwa hivyo tulikwenda pale, ni kweli Hamisa alikuwepo pale, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua chumba cha mwenzake.
Ah. Hivi kwa mfano ikitokea ile pa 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 yuko unaona chuma hiki hapa hichi kimesimama, inawezekana?
Yeah. Yeah. Nitaacha kuchukulia mfano.
Au sio vitu vyako vile?
Wewe ushasema kwa mfano. Sasa mimi sijachukulia mfano.
Ah, unamaliza.
Suri mimi nimeoa bwana. Wewe unajua mimi na mke Suri bwana.
Hivi una manage vipi long distance mzee baba?
Yeah. Hakuna long distance. Mbona fresh tu.
Ah, Kiba. Mtu yuko Mombasa, wewe uko Tanzania huko.
Corona ndio imeblock lakini hakuna kitu kingine. Sinaenda tu.
Ah, au ndo zile nini phone sex nini sana kwa sana kwenye simu.
Hamna, sifanyi hivyo vitu. Lazima unapofikia wakati unaelewa vitu gani vya kufanya mzee baba. Si unajua mambo sasa hivi maradhi mengi. Alafu lazima uonekane kwa side gani, unanielewa? Kwa sababu ukiangalia kila leo watu wanaugua, watu wanakufa na nini, kwa hivyo lazima ustick katika njia kuu.
Unyooshe. Ndani ya miaka 17 ya King Kiba, KGT pia yupo na taarifa ambazo ziko mtaani zinasema kwamba KGT hayuko vizuri, alirukwa na akili.
Au unasema
Ni kweli?
hapana, hiyo si kweli. KGT mbona yuko sawa tu, na mara mwisho nilikuwa naye Mombasa kwa sababu amerudi Mombasa, kuna vita ameenda kufanya mara moja, na imekuwa time nzuri kwa sababu kwa sasa hivi ingekuwa na corona hii afu na nilikuwa nataka kwenda kwao Mombasa, ingekuwa shida kidogo. Mitihani katika maisha ni kitu cha kawaida, unaelewa? Vitu ambavyo vimemtokea ni vitu vya kawaida, ni mitihani ya kawaida, lakini yuko sawa na nimekutana naye, alikuwa anakuja nyumbani hapa tunazungumza, amenitengenezea biti na bado anaendelea kufanya kazi. Sasa hivi amerudisha fadhila kwa watu wake wa Kenya, watu wa Mombasa especially, anafanya nao kazi sasa hivi, na watu wote ambao wanataka kumtafuta KGT anapatikana, yuko Kenya na anaendeleza kazi zake kule, kwa sababu anasema kwamba ametumia nguvu nyingi sana Tanzania kufanya kazi, lakini kwao wakati anatoka kwao alikuwa sio star wala nini, lakini amekuja kwa star huko. Sasa amerudi kwao kufanya kazi yake ili mradi awatoe na watu wa kule. So mimi ni zao la KGT.
Okay.
Yeah. So ameona ni bora aende kule, yuko fresh KGT, hana shida.
Sawa sawa. Hivi net worth
Yuko 001.
ya King Kiba ni kama kiasi gani?
Na?
Net worth ya King Kiba, utajiri wa King Kiba, kuna sifuri sifuri ngapi benki kule?
Hamna bwana, mimi sio tajiri kabisa. Yaani mimi sinaga hela kiazi yani.
Ah, wapi?
Yaani nakuchana.
Ah, wapi?
Hamna kitu. Nakuchana mimi kama wengine, yaani mimi sio hata kama wewe. Mimi kama viazi.
Hamna. Kwa sababu jumba lako hilo hapo wanasema kwamba ndio jumba ambalo zuri, umeona, kwa entertainers wote wewe ndio unaongoza kwa kuwa na jumba zuri kubwa la kifahari.
Nani anasema hivyo?
Mashila Wadu, mimi hapa nasema hivyo.
Alafu sasa Mashilawadu sometimes ukipata stories za Mashilawadu ziko transparent kama tissue. Yaani ukifanya hivi tu inachanika, yaani sio kweli, sio karatasi kamili.
No, kwani kuna msanii mwingine ana jumba zuri kama hilo aliyejenga?
Mimi sielewi. Alafu mimi unajua hata jamani. Duli Sudi bwana, mimi sipendagi umbea. Lakini nitakupa leo kwa sababu nimekupigia mwenyewe nimeyataka. Sijui kama kuna wasanii wengine kwa sababu sijaenda kutembea. Sijatembelea kwa msanii yote. Kwa Mr. Blue nimetembea, ndugu yangu yuko vizuri. Pia nani mwingine? Sidhani kama sijatembea sana katika nyumba za wasanii. Sijakaribishwa in short. Ommy Dimpoz najua anakaa wapi, lakini naye anajenga nyumba lake. Watu wakae tayari.
Okay. Itakuwa na hatari na yenyewe.
Sijui. Lakini I'm sure atakuwa anajenga.
Lazima utie hasira na yeye.
Kwani mimi nimetia watu hasira?
Lazima. Mimi mwenyewe umenitia hasira. Ile jumba unajua ule ukuta, kuna kile kipande cha ukuta kile. Mimi natoa kabisa, ni napandisha ni nyumba kabisa.
Ndio kipande cha ukuta. Hamna bwana.
Hivi unaishije na jirani zako?
Majirani tunaishi vizuri sana tu, na bahati mbaya au nzuri hapa kwetu hapa saa 2 tu watu washalala. Mimi mpaka nakutana nao mpaka nikiwa natoka labda hivi. Lazima nisalimie kila mtu nitakayekutana naye. Vile ndio mwingine na jog, nafanya mazoezi na baskeli. Naishi nao fresh tu. Poa kabisa.
Sasa kulikuwa kuna kesi fulani ilitokea kipindi fulani hapo kwa jirani hapo. Tukaja Mashilawadu pale, kukawa kama kuna mvutano hivi, kuna biashara ambayo ilikuwa inafanyika hapo haramu, bongo pamoja na ulizipata hizo taarifa?
Haya mambo ya nguruwe nilipata, lakini mimi nilikuwa sipo, sijui nilikuwa Zanzibar nadhani. No, nilikuwa Mombasa. In short ni kwamba vitu kama hivyo sio vipendezi. Lakini vile vile sio unapigiwa simu umenasa mtu.
Okay.
Hapo hapo unanisikia? Vitu kama vile Sudi
Na bi mkubwa Mama Alikiba ndo
ndio acha nisizungumze sasa. Kwanza kabisa vitu kama vile havikubaliki mbele ya jamii. Mbele ya jamii ukauza nguruwe, ukachoma nguruwe katika makazi ya watu. Kuna sehemu ambazo special kabisa na wana vibali ukitaka kwenda kula nadhani, lakini kitendo cha jamaa kufanya hivyo ilikuwa ni makosa kinyume na sheria. Alafu vile vile sisi ni Waislamu, vile vile kiache tu Waislamu, tunafanya ibada zetu hapa hapa, kwa ibada haiendani na vitu kama hivyo. Na ni kukoseana heshima, kwa sababu muda mwingine unapokuwa hauchukui hatua inakuwa inajenga mazoea, umeelewa? Kwa hiyo tumefanya hivyo ili isije ikatokea next time mtu yoyote akajaribu kufanya ujinga, kwa sababu ni vitu ambavyo viko kinyume na sheria. Hauruhusiwi kufanya vitu kama hivyo, lazima uwe na kibali. So ndio maana iliwezekana kufanyika swala la kukataza haraka zaidi, lakini in a good way, na haikuwa mapendekezo yetu kufanya vile kwa sana na watu kama majirani na nini, lakini kwa uelewa zaidi ni kwamba ni kustopisha tu kile ambacho hakiruhusiwi, lakini uzuri ni kwamba wametuelewa na tunacheka vizuri na fly mpaka sasa hivi tuko sawa.
Yeah. Sudi Menasa. Kuna watu wana makusudi sana. Wanapiga simu wakati wanajua kabisa watu wako online sasa hivi. God damn it. Ulikuwa Menasa mzee baba, umesikia interview? Yeah. Sudi. Ah, Sudi pesa na mbea. Nimekupigia Sudi. Yeah. Kweli. Hapo unanisikia? Sudi unanisikia ama network? Ah, Sudi asikii bana. Basi poa, itabidi tuagane kikorona corona. Sasa mimi na wewe tutaonana. Stay at home. Stay at home. Ah, swali gani? Mimi mwenyewe sikusikii mimi. Jamani, amnisikii na mimi ama amsikii Sudi tu peke yake? Ah? Hata mimi sisikii, sijui kwa nini. Because of the app. Ah? Basi poa Sudi, tufanye inatosha. Eti naomba sana, subiri kidogo. Bado moja, akina tusikii. Wacha nikate afu turudi tena. Nikate. Ah, ni Sudi peke yake, Sudi peke yake. Wewe ndo peke yako usikiki huko bana. Huyu Sudi peke yake ndo asikiki bana. Watu wanasema wananisikia mimi. Alright, sawa. Sudi, wewe ndio hausikiki. I understand. Basi Sudi aandike hapa. Andika hapa maswali yako hapa hapa hapa. Maswali hapa. Andika maswali. Wewe ndo hausikiki boss. Sudi andika hapa hapa. Okay, let me call him back. Acha nimpigie tena. Yeah? Yeah, kuna watu wanapenda umbea jamani. Jamani jamani. Call him. Let me call him again. Acha nimpige tena Sudi jamani. Nasema na swali moja la mwisho. Hapo unanisikia mzee baba?
Yo, ye baba. Yo,
Hatushindwi.
hatushindwi. Swali lililopita
Na
washikaji zetu wamelisikia vizuri. Nafikiri tunaendelea, umeniruhusu?
umesema swali moja Sudi ndo unauliza.
Okay, nilikuwa nataka kufahamu kwa sasa hivi R. Kelly ni msanii ambaye wewe umewahi pia kufanya naye kazi, ameingia, yuko katika changamoto ya masuala ya yuko jela na sasa hivi akasikika kwamba anaomba atolewe kutokana na corona, anaweza akapata corona akiwa kule, na watu mbalimbali wametoa maoni yao. Nataka kupata maoni kutoka kwa King Kiba. Kwa mfano, ingekuwa iko ndani ya uwezo wako, Ungefanya nini kwa R. Kelly?
Sio tu kwa R. Kelly, kila binadamu ana haki zake, kwa sababu ugonjwa unachotakiwa ni kwamba kama alifungwa kwa ajili ya kurekebisha tabia, kwa ugonjwa unahitaji kustiriwa na watafute way out ya ku prevent, kukinga, kujikinga na yale magonjwa. Kwa hivyo R. Kelly ana haki ya kuwekewa sehemu ambayo itakuwa salama au wamwandalie usalama zaidi, sio tu kwa peke yake na wafungwa wengine. Na hapa kwetu Tanzania vile vile ingewezekana tujali sana, kwa sababu ili gonjwa halitaki masiara, kwa sababu halina heshima, mkubwa mdogo, tajiri maskini, si nani, kila mtu anaweza akaenda. Kwa hivyo kwa mimi bwana, ni kwa sababu R. Kelly nilifanya naye kazi, nimempenda, ni mtu ambaye amenifungua na amenifundisha vitu vingi kama legendary na professional. Kikweli nilijifunza vitu kutoka kwa R. Kelly, na ningeweza kufanya hiyo kama ningekuwa niko ndani ya uwezo wangu, ningeweza kumpa hiyo ni ruhusa ambayo nataka yeye, kwa sababu corona, magonjwa ni kwamba ni kitu kingine, na kule jela watu wanapelekwa kurekebishaji tu wa tabia, umeelewa?
Okay.
Yaani hukumu yake sio ugonjwa wa corona.
Sawa sawa. Miaka 17 ya King Kiba kwenye Bongo Flava, unajivunia kitu gani ukiachana na fame ambayo umeipata, umeona heshima ambayo umeipata kwa jamii, vitu gani vingine ambavyo Alikiba anasema kwamba hivi vimezalishwa na Bongo Flava
Vitu ambavyo vimesababishwa na Bongo Flava.
kwenye
Maisha yangu kwanza yamechange.
maisha yako?
Maisha yangu yamechange. Vile vile nimeongea na wadau leo wa Bongo Flava, ina Majay, nitamani kuongea na Guru lakini sijampata bado. Pia nimeongea na Dully Sykes, Duli nilikuwa naye katika safari kubwa, wakati wao walikuwa washaanza, mimi nimekutia kati tu, ila ni watu ambao wana msaada mkubwa katika game yangu ya muziki wa Bongo Flava, sio tu ya kwangu, ila ni Bongo Flava in general. Vile vile Majay ni wakongwe wakubwa sana. Kuna kina John Belinga, marehemu Ruge Mutahaba, Mwenyezi Mungu amrehemu. Vile vile yaani watu wengi sana, kina Joseph ametoa muziki mbali kuliko kina Ludigo.
Yes.
Yaani siwezi kusema, lakini siwezi kutaja wote, yaani hawezi kuja haraka haraka tu kwenye kichwa changu, lakini kwa kweli mpaka sasa hivi nilipofika mimi, namshukuru Mungu ndo anajua, kwa sababu baada kuna vitu vimekuwa ni ushindani, which is it's fun sometimes, lakini tunaacha tutoke nje ya kazi, kwa sababu huwezi kuamini, katika history ya burudani, tasnia zote za sanaa, mziki ndio tasnia ambayo ni hatari, hatarishi kwelikweli, kwa sababu watu walishauana, umeelewa? Walishauana kutokana na kugombea kitu, lakini kwa vitu ambavyo vinavyotakiwa sisi tufanye ni kwamba ni vizuri kila mtu afanye cha kwake, ashinde mechi zake kama alivyosemaga Yesu kipindi kile. Yaani ni vizuri kila mtu afanye vizuri kadri ya uwezo wake, kujiendeleza kimaisha, kujikuza kimziki, na pia vile vile kuupa heshima muziki wa Bongo Flava uendelee, kwa sababu sio wa kwetu, tuliukuta, umeelewa? Walianza wakina Mr. Two, kwanza unit huko walianza wakina Professor J, wakongwe kibao zamani. Kwa hivyo sisi pia so far kwangu mimi namshukuru Mungu, maisha yangu yako tofauti na nilivyokuwa before. Siwezi kusema na maisha gani, lakini alhamdulillah. Kwa hivyo ni nashukuru, niko na familia yangu, tunaendelea vizuri. Yeah, Sudi kaondoka guys.
So yeah, mi nadhani mpaka hapo sasa hivi inatosha. Soudy Brown akija anakuja swala la kimbea sasa hivi. So that's it. So guys, kesho nitazungumza na mashabiki. Kesho I'll talk to mashabiki. Leo nilikuwa nataka nizungumze na wadau, lakini mashabiki wewe kama wasikilizaji. So please, thank you so much.